Hali hiyo unayoisikia ni dalili ya kitu fulani. Kwa hiyo taarifa inapelekwa kwenye nafsi, na ikifika kwenye nafsi, kama nafsi yako imeinama kwa sababu roho yako haikujazwa na neno, ile taarifa inaweza kupenya ndani kwenye moyo wako, na matokeo yako moyo hali yake sasa itakuwa imeharibika, kwa sababu haitapokea vile vya Mungu na itapokea vile vingine ambavyo sivyo ambavyo Mungu amekusudia. Sasa ile hali inapoingia ndani au zile taarifa na ile hali itakaposababisha moyo wako kuwa katika hali ambayo sio Mungu amekusudia, moyo unakuwa katika hali ambapo sio Mungu amekusudia, pale ambapo neno la Mungu halijatawala moyo. Anayeweza kuruhusu neno litawale au vitu vingine vitawale ni wewe. Sema ni mimi. Haleluya. Kwa sasa wewe ndio unayamua milango ya fursa ifunguke. Mungu ameshasema huu ni mwaka wetu wa udhihirisho wa nguvu za Mungu na fursa. Ameshasema, kwa maana milango iko wazi. Lakini kama moyo wako haujafunguka kupokea kile ambacho amesema Mungu, tunaweza kuwa tunahubiri kwa hizi siku 70 kila siku, asubuhi na jioni, lakini usipokee kwa sababu hujaruhusu moyo wako kupokea fursa. Pengine umeruhusu mdomo wako kukiri fursa, lakini haujaruhusu moyo wako kupokea fursa. Haleluya. Wangapi tunaelewana? Kwa moyo wako unaweza kufunga fursa au ukafungulia fursa. Kwa nini? Moyo umebeba tafsiri mbalimbali ya mambo kutokana na kile kilichojaa ndani. Moyo umebeba experience mbalimbali za mambo kutokana na yale ambayo umewahi kupitia. Yote yanahifadhiwa katika moyo. Moyo umebeba kumbukumbu mbalimbali za mambo mbalimbali ambayo yamewahi kutokea katika maisha yako. Sasa huu moyo usiporuhusiwa neno la Mungu likaingia ndani na kukaa, huu moyo utaendelea kubeba zile tafsiri ambazo sio sahihi. Huu moyo utaendelea kubeba zile kumbukumbu ambazo sio sahihi. Huu moyo utaendelea kubeba yale mambo ambayo yaliwahi kutokea ambazo ni experience ambazo sio sahihi. Kwa jambo lolote litakapokuja kama fursa kwenye maisha yako, adui ataleta ile kumbukumbu ambayo iko ndani ya moyo kukukumbusha kwamba hata hapa ulifeli, hata mlango huu wa fursa ulifunguka haikuwezekana, hata pale ilikuwa kidogo tu upenye, lakini haikuwezekana. Zile kumbukumbu zinakuja, na zile kumbukumbu zinapokuja, kwa sababu hujaruhusu neno litawale ndani, unaacha neno la Mungu, unafata zile kumbukumbu na yale mambo yaliyojaa ndani ya moyo, na hatimaye hiyo fursa inakupita. Sijui kama tunaelewana. Kwa ndio maana nasema milango ya fursa ambayo inakuwa wazi inaamliwa na hali ya moyo wako. Mwambie jirani yako, hali ya moyo wangu mwaka huu itakuwa sawa katika jina la Yesu. Sema, moyo wangu utajaa neno mwaka huu katika jina la Yesu. Haleluya. Fungua na mimi kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 25. Mathayo sura ya 25, tutasoma kuanzia ule mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 30. Fuatilia nami kwa umakini sana. Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka 30, Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliyewaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Alafu akasafiri. Mstari wa 16, mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye 2 naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao.
Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine. Sasa kabla hatujaendelea, nataka uone huu mfano. Huu ni mfano wa bwana ambaye au boss ambaye alikuwa anasafiri, na wakati anasafiri akawaachia watumwa wake talanta, kila mmoja sawasawa na uwezo wake. Mwingine akampa 5, mwingine akampa 2, na mwingine akampa 1. Hiyo ilikuwa ni fursa kwa wale ambao walikuwa ni watumwa, kwa sababu waliaminiwa na yule bwana ambaye alikuwa anasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akawapa zile talanta. Zile talanta tunaweza tukaziita kama ni fursa. Sasa yule wa kwanza alipopokea ile fursa ya talanta 5, akaamua kuizalisha ile fursa. Akasema, wow, nimeaminiwa na hii talanta 5. Sasa kumbuka, yeye kuamua kuizalisha ile fursa ilitegemea hali ya moyo wake, kuona kwamba ameaminiwa au amedharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaipokea ile talanta akaizalisha, tunaambiwa akazalisha nyingine 5. Mwingine akapewa talanta 2, naye akazalisha nyingine 2. Lakini Biblia inatuambia yule aliyepewa talanta 1. Sasa mimi naweza nikatafsiri kwamba pengine hali ya moyo wake ilisema, huyu bwana mkubwa anadharau sana. Yaani wengine amewapa 5, wengine mimi ndo amenipa 1. Sio kama tunaelewana. Tafsiri ambayo inaamuliwa na hali ya moyo. Yaani mimi ndo amenipa 1, naona amenidharau sana. Sasa nitakachofanya kumkomesha huyu bwana mkubwa, kumkomesha, acha niende nikaifukie, akija nitamrudishia talanta yake. Action aliyoichukua au kitendo alichokifanya kiliamliwa na hali ya moyo. Sababu hiyo ilikuwa ni fursa kwake. Ni kweli ilikuwa ni talanta 1, angeweza kuzalisha nyingine 1. Lakini hali ya moyo ilimwambia pengine, wewe hii moja haiwezi kuzalishwa. Sijui kama unaona kitu hapo na unaona kama kuna fursa mbalimbali pengine zimewahi kuja kwenye maisha yako. Pengine zilikuwa zinaonekana kama ni ndogo. Mtumishi wa Mungu alisema wakati mwingine fursa inakuja katika hali ya changamoto. Pengine hiyo fursa ilikuwa inaonekana kama ni changamoto fulani. Yamkini ni kwenye kazi yako, yamkini ni kwenye biashara yako, yamkini ni kwenye familia yako, lakini ilikuja hiyo fursa in form of changamoto. Labda ilikuwa kama hii, huyu talanta aliyepewa moja, ukaona hapana, hii haiwezekani, labda nimeonewa, ili jambo haliwezekani. Kwa ukaona sio fursa, ukaona ni kama hali ya kuonewa. Na wakati Biblia inasema all things work together for good for those who love Christ. Yaani mambo yote hutokea kwa kusudi, kwa uzuri kwa wale wanaompenda Mungu, hata liwe baya. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Sasa huyu aliyepewa talanta moja, Biblia inatuambia aliifukia chini. Sasa tuone nini kilitokea alipokuja yule bwana mkubwa. Mstari wa 20, akaja yule aliyepokea talanta 5. Okay, ngoja turudi tusome mstari wa 19. Anasema baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Sema akafanya hesabu nao. Haleluya. Pengine walikuwa wamedhani hatarudi tena, au yule mmoja pengine alidhani hivyo, sasa hii nayo moja, haba hatarudi tena. Lakini Biblia inatuambia baada ya siku nyingi, kwa zilipita siku nyingi, hatujui ni miaka, hatujui ni miezi, lakini zilipita siku nyingi. Anasema akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Sema fursa. Kwa yule mmoja akazalisha ile talanta, Na hakupata tu sifa, akaambiwa mtumwa mwema na mwaminifu, lakini akaongezewa. Biblia inasema ulikuwa mwaminifu kwa machache. Kwa machache ina maana kwa hizo tano ulikuwa mwaminifu. Sasa nitakuweka juu ya mengi. Biblia haijatuambia aliwekwa juu ya mengi ya kiasi gani, lakini ilipimwa imani yake, ilipimwa uwezo wake kupitia ile fursa ya talanta tano. Sema talanta tano. Sema tena talanta tano. Ile talanta tano tu ikafungua fursa ya kuwekwa juu ya mengi. Yaani fursa moja kwa maana nyingine inaweza kufungua fursa zingine hata 10, lakini inategemea hali ya moyo. Sema hali ya moyo wako. Umeipokeaje hiyo ndogo uliyopata kwa wakati huo? Haleluya. Tunaendelea. Mstari wa 22 anasema, akaja yule aliyepokea talanta mbili akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta zingine mbili nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Haleluya. Kwa una huyu wa mbili naye, kwa sababu alitumia ile talanta kwa moyo thabiti, alikuwa na positivity ndani mwake, hakuwa na negativity. Sijui nitumie lugha gani. Ni dhamiri yake ilikuwa safi kutokana na ile fursa moja aliyopewa, japo hazikuwa talanta nyingi, zilikuwa mbili tu. Lakini kwa sababu ya dhamiri safi inayoamuliwa na hali ya moyo, alizalisha kile ambacho Bwana alimwamini. Haleluya. Lakini Mungu akamwambiaje? Akamwambia, mtumwa mwema na mwaminifu, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha yangu. Kwanza umekuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Alafu akamwambia ingia katika furaha ya Bwana. Unajua kuingia katika furaha ya Bwana wako ni nini? Ina maana kula mema ya nchi pamoja na Bwana wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu amekuruhusu kuingia kwenye ulimwengu wako. Kama kuna namna anaishi, na wewe utaishi katika viwango hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya talanta mbili ambazo alikuwa mwaminifu. Pengine mazingira wakati anazalisha zile talanta mbili hayakuwa mazuri sana. Pengine alikutana na changamoto nyingi sana wakati anajaribu kufanya jitihada za kuzalisha hizo talanta mbili. Lakini kwa sababu hali ya moyo wake ilikuwa inaonyesha kwamba ameaminiwa na hizo talanta mbili, alifanya kwa bidii, alifanya kwa uaminifu, alifanya kwa unyenyekevu, akijua kwamba kuna wajibu anapaswa kutimiza, kama ambavyo tulijifunza kwamba fursa ni wajibu, halafu huo wajibu aliotimiza ukamfanya akaaminiwa kwa mengi. Inaona Mungu akusaidia mwaka huu katika zile fursa ndogo ambazo zinaonekana kama ni ndogo, zitakuinua na kukupa fursa kubwa katika jina la Yesu Kristo. Inasema zitakuinua na kukupa fursa kubwa katika jina la Yesu Kristo. Sasa tuangalie yule wa mwisho. Mstari wa 22, akaja yule aliyepokea, mstari wa 23, sorry, mstari wa 24 akasema, akaja yule aliyepokea talanta moja, hata hajaulizwa akasema, Bwana, nalitambua kwamba wewe u mtu mgumu. Unaona hayo maneno? Hilo tu neno linaonyesha kwamba yani moyo wake haujakaa sawa. Tafsiri alionayo ndani ya moyo, hata juu tu ya bwana wake, sio kile alichopewa, juu ya bwana wake haikuwa tafsiri sahihi. Kwa akamwambia, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda. Yaani kwa maana nyingine, yani wewe unataka unitumikishe mimi alafu uvune na wakati haujapanda. Sijui kama tunaelewana. Ehe. Wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha ile talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Kwa akamrudishia talanta yake. Mstari wa 26 anasema, bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Inakuombea usiwe mtumwa mbaya na mlegevu katika jina la Yesu. Inakuombea mwaka huu usiwe mtumwa mbaya na mlegevu katika jina la Yesu. Kila ambacho utaaminiwa kwacho utakizalisha, na kutokana na hicho utakachokifanya kitakuinua viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Hiyo fursa utakayopata mwaka huu itakupa fursa nyingine nyingi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, Nami nikija ningalipata hiyo iliyo yangu na faida yake. Mstari wa 28, basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Ndipo lile neno linasema kwamba kila aliyenacho ataongezewa. Haleluya. Kwa huyu mtumwa mlegevu na mvivu na mbaya alinyang'anywa hata ile moja aliyokuwa nayo, akapewa yule mwenye 10, yule ambaye alikuwa na 5 akazalisha zingine 5. Kumbuka zile zingine 5 alizozizalisha na zile ambazo halikuwa amekabidhiwa, bwana wake hakuzichukua, alimwachia hapo, akasema na hiyo ulionayo wewe ambaye ni mtumwa mlegevu, mpatie huyo mwenye 10. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Mungu haangalii sura zetu. Mungu haangalii vilio vyetu. Mungu haangalii chochote ambacho unafikiri wewe. Biblia inasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Neno lake mwaka huu linasema nini? Neno lake linatuambia kwamba tutapata udhihirisho wa nguvu za Mungu, tutapata fursa. Analiangalia hilo neno lile alilosema kwenye Matendo ya Mitume 1:8, analiangalia hilo ya kwamba hilo ndio ambalo wamesema, hilo ndio wamekukabidhi kama talanta kwenye maisha yako leo. Kwenye mwezi huu wa Januari tunapoendelea na haya maombi, hiyo ndio talanta ambayo umekabidhiwa. Anategemea ikifika Disemba aone matokeo kutokana na zile shuhuda za matendo makuu ambayo utakuwa umeyafanya na udhihirisho wa nguvu za Mungu, kwa kutokana na zile fursa ambazo atakuwa ameziachilia na yale matokeo ambayo atakuwa yamejenga ufalme wa Mungu. Inaona Mungu atusaidia katika jina la Yesu. Haleluya. Talanta tumepewa tayari, ametuamini. Mungu, ukiona Mungu anakuambia huu ni mwaka wetu wa udhihirisho wa nguvu zake, ina maana ametuamini ya kwamba sisi tunaweza kusimama na kudhihirisha nguvu zake. Ametuamini ya kwamba fursa ambazo zitatokea duniani mwaka huu, hata sisi tunaweza kuitumia hizo fursa ili kuendeleza ufalme wake. Bwana ametuamini. Ni maombi yangu kwamba Mungu akusaidie uone hiyo ni fursa, ni talanta ambayo umepewa. Neno lile ambalo Mungu ametupa la Matendo ya Mitume 1:3 na lile la Ufunuo 3:8 liwe ndio dira yako. Kila unapoamka asubuhi, kama ulikuwa hufanyi hivyo, anza kusoma Matendo 1:8, Ufunuo 3:8. Unatafakari Mungu anasema nini. Alafu mwambie Mungu, kupitia neno hili mwaka huu nitaziona fursa na nitadhihirisha nguvu yako. Haleluya. Ukifanya hivyo, hilo neno litaumbika ndani yako, litaumbika, litakuwa kama sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakiona mbele yako, kwa sababu kumbuka, ili udhihirishe nguvu za Mungu zitakuja changamoto. Sasa hizo changamoto ambazo utakuwa unaziona, badala ya kule nyuma, kwa sababu tayari moyo wako pengine ulikuwa umeumizwa, umegandamizwa, kuna negativity fulani umejengewa. Hilo neno linapoanza kuumbika ndani mwako kila siku, unaanza kuona wewe changamoto, mimi niko hapa kudhihirisha nguvu za Mungu. Kwa wewe changamoto, kaa chini na Mungu wangu ataonekana. Haleluya, haleluya. Unapoona fursa zimefunguka, unasema hii ni ya kwangu. Sio unasema hii fursa imefunguka, hii fursa ya hii nafasi ya kazi mimi sina zile qualification. Unasema hii ni nafasi yako ya kazi. Haleluya. Tena unaamka unaisemea hiyo nafasi ya kazi. We kazi, ninakumiliki kwa sababu nakupitia wewe natakiwa niendeleze ufalme wa Mungu. Funguka kwa ajili yangu. Kwa fursa yoyote, pengine ni ya kibiashara, pengine ni fursa yoyote labda ya elimu. Haleluya. Lazima unaiendea kwa imani. Tumeshuhudia, mtumishi wa Mungu alishuhudia kwamba mtoto alipata nafasi ya Hopak. Ilitokea ile nafasi ilitangazwa tena tu kwenye group, mimi niliona tu kwenye group imetangazwa kwamba kuna scholarship Hopak. Simjui mtu yoyote, lakini nikasema kwa sababu tulikuwa tunamwamini Mungu kwamba huyu mtoto siku moja atasoma Hopak. Nilipoona ile nafasi ya kazi, ile nafasi ya ile scholarship, nikasema naiendea, tunaiapply. Haleluya, haleluya. Na ilikuwa ina vigezo vyake, lakini sikuogopa vigezo, niliapply na mtoto nikamwambia tuna apply, na Mungu akafanya. Kwa fursa lazima uiendee, usiogope, iendee, ifate, iambie wewe nitakumiliki. Kwa nini? Sio kwa sababu ya utukufu wangu, lakini kwa sababu nina kazi ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Kwa kama ni kazi, kama ni fursa ya kazi, ni fursa ya biashara, wewe biashara lazima unizalie faida ambayo itanisababisha niendeleze ufalme wa Mungu na kutimiza kusudi langu. Wewe kazi lazima nikupate ili pesa nitakayopata iendeleze ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya moyo wako inaamua namna gani milango ya fursa inayofunguka mbele yako unaweza kuitumia. Usibaki tu kusema milango ya fursa imenifungukia nami ninanufaika nayo, milango ya fursa imenifungukia nami ninanufaika. Useme, lakini pia ukiwa thabiti ndani ya moyo wako, hali ya moyo wako iamue kuziendea zile fursa na kuzipokea. Inaona fursa zikija kwako katika jina la Yesu Kristo. Inaona fursa zikikujia mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Maana pengine zilikuwa zinafunguka na unaziona, lakini hali ya moyo imezifunga, hauwezi kuzipokea. Lakini nasema sio mwaka huu. Huu mwaka sio kama mwaka jana. Huu mwaka kila fursa inayokuja mbele yako, Mungu anaenda kuachilia matunda yake katika jina la Yesu. Kila fursa inayokuja mbele yako ambayo inatoka kwa Mungu haitapotea tena kupitia hali ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. Nikufananishe na nani upate kuwa sawa naye Jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
asante kwa ajili ya neno lako.
asante
Jioni ya leo niko mbele zako, ninaomba uchunguze hali ya moyo wangu.
jioni ya leo niko mbele yako, hali ya moyo wangu,
Kama kuna namna yoyote moyo wangu umesababisha fursa kufungwa kutokana na hali yake, Bwana, nakuja mbele zako nikiomba toba na rehema, kwa sababu ni mimi nimeruhusu yale ambayo yameingia ndani yangu kufunga fursa kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kama kuna namna moyo wangu umesababisha fursa kufungwa kutokana na hali yake, Bwana, nakuja mbele zako naomba toba na rehema, na ndani yangu
Chunguza moyo wangu uone kama iko njia iletayo majuto, e Bwana, katika jina la Yesu. Aya, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, angalia moyo wangu, kama iko njia yoyote ambayo inasababisha nisipokee fursa. Yamkini moyo wangu umefunga fursa, yamkini kutokana na mitazamo nilionayo, yamkini kutokana na hali ya moyo wangu, yamkini kutokana na mitazamo yangu nimefunga fursa ambazo ziko mbele yangu. Mwambie Baba, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe e Bwana, ninaomba unisaidie moyo wangu Jehova. Oh, rabashederiando robosa rekarama masheketaya naramando rekarabababashata ramando robosaya rekarabababakobya mashederiando. Baba Mungu, takasa mioyo yetu, takasa mioyo kila mmoja mmoja, eneo lote ambalo tuliruhusu taarifa mbovu, eneo lote ambalo tuliruhusu Jehova mambo ambayo sio sahihi kuingia katika mioyo yetu, ikasababisha fursa kufungwa kutokana na mitazamo tulionayo. E Bwana, tunaomba uturehemu na tuko mbele zako sasa tukiomba damu ya Yesu ikafute kila kumbukumbu mbaya katika mioyo yetu, ikafute kila taarifa mbaya katika mioyo yetu, ikafute chochote ambacho sio neno lako ndani ya mioyo yetu na ndani ya fikra na akili na nafsi zetu, katika jina la Yesu Kristo. Kila kumbukumbu ambayo inatusababisha tusipokee fursa, kila experience ambayo inasababisha tusione fursa, kila chochote kinasababisha tusione vile ambavyo wewe umetukusudia tuone mwaka huu. E Bwana, katika jina la Yesu tunakuomba, e mfalme wa falme, tunakuomba e Bwana wa Bwana, ukatakase mioyo yetu, ukafute hizo kumbukumbu zote mbaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Karabashana rianda la Masaya, karababashanta remando, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabashanta remando, chochote ambacho kinasababisha Mungu hali ya mioyo yetu isipokee yale mazuri ambayo umesema nasi Baba, tunafuta kila kumbukumbu ovu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
ikiwa ni siku ya 23 ya maombi yetu, e Bwana, tunakuja mbele zako, tunaomba kwa ajili ya uwepo wako katika kazi ya uinjilisti ya kanisa la CRC na kanisa la ulimwengu, maana wewe umesema tuenende duniani, tuenende ulimwenguni, tukaihubiri habari njema kwa kila kiumbe, na umesema utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari.
ikiwa ni siku ya 23 ya maombi yetu ya Bwana, tunakuja mbele zako, naomba kwa ajili ya uwepo wako katika kazi ya uinjilisti katika CRC na kanisa la ulimwengu. Maana umesema tuenende ulimwenguni, tuende ulimwenguni kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe, kwa pamoja nasi kwa
E Bwana, tunaomba uwepo wako uende nasi katika kazi zote za uinjilisti, kwa maisha ya kila mwamini mmoja mmoja, kwa mipango ya kanisa la CRC, kwa mipango ya kanisa la Tanzania na kwa mipango ya kanisa ya ulimwengu, kila eneo e Bwana, na kila huduma sawa sawa na alivyokusudia katika kuendeleza ufalme wako kupitia kuhubiri injili yako.
uwepo wako uende pamoja nasi katika kazi zote za kwa mipango ya kanisa la CRC,
E Bwana, ukafanikishe kazi hiyo katika jina la Yesu, na uwepo wako ukaende na watumishi wako. Aenenda mbele za Bwana, omba. Rabakoria mashana riando robosikitaya rabababashana riando rabakoria masaya. Baba, tunaomba uwepo wako ukaende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uwepo wako e Bwana ukaende pamoja nasi kwa kazi ya uinjilisti mwaka huu wote wa 2024 25 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, uwepo wako na nguvu zako zikaambatane nasi Jehova, ili sawa sana neno lako.
Katika Mungu mioyo yetu, Roho Mtakatifu, tunapoenda kusema neno lako, tunapoenda kuhubiri neno lako kwa wengine Bwana, na kupeleka injili ya Yesu Kristo, Bwana Mungu wangu, Baba yangu, usitupungukie wala usituache katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana ulisema hatuionei haya injili yako, maana ni uweza wako uletao wokovu, uweza wako uletao wokovu Jehova. Hivyo tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi ili ukatuthibitishe Bwana katikati ya mataifa, ukatuthibitishe Jehova katikati ya mataifa, ukatupe kibali kwenye mioyo yao, maana utakuwa pamoja nasi Jehova. Tunaomba uwepo wako na nguvu zako Jehova zisipunguke kwenye maisha yetu, tusiaibike Jehova, maana utakuwa pamoja nasi Bwana. Raba koria mashanta, asante Bwana, asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya uwepo wako utakaoenda nasi Jehova. Rabo shadaramando, tutakapokuwa Bwana katika nchi ya Tanzania, tutakapokuwa Bwana nje ya nchi ya Tanzania, Bwana, popote tutakapotupeleka mwaka huu kwa ajili ya injili yako Baba, uwepo wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda ombi lingine na tunaenda kuomba kwa ajili ya upendo na umoja katikati ya watu wa kanisa. Wakati huo yule atakayekuwa anaongoza ombi la tatu na la nne atakuwa anajiandaa. Tutaenda kuomba kwa ajili ya upendo na umoja wa watu wa kanisa la CRC na kanisa la Tanzania na kanisa la ulimwengu kwa ujumla. Haleluya. Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akikaa pamoja kwa umoja. Zaburi 133 mstari wa kwanza. Sema, Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako, tunatambua ya kwamba inakupendeza wewe pale ambapo sisi ambao ni ndugu katika Kristo tunapokaa kwa umoja na pamoja, e Bwana, tunaomba neema yako na uwezesho wako ili pendo lako Kristo likakae katikati ya kanisa lako katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, kuja mbele zako, tunatambua ya kwamba inakupendeza wewe
Tunaomba pendo lako likakae katikati ya kanisa lako na umoja katika roho ukawe ni fungu la kanisa lako katika jina la Yesu. Kama washirika wa kanisa la CRC tukakae kwa umoja na katika upendo siku zote, e Bwana. Ayaendelea kuomba raba shende rianda raba koria basaya. Achilia roho ya umoja e Bwana, achilia roho ya upendo katikati ya kanisa la CRC katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, achilia roho ya umoja na upendo. E Bwana, achilia roho ya umoja na upendo. E Bwana, achilia roho ya umoja na upendo katikati ya kanisa lako. Raba koria mashanda riando raba baba bashata ramando bosaya reka raba koria mashanda riando raba baba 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 raba baba baba reka raba koria mashanda riando rakata ramando robosekataya resa karamando roboshanda riando katika jina la Yesu. E Bwana, achilia roho ya umoja. E Bwana, achilia roho ya upendo katikati ya kanisa lako Baba, ukatupe umoja na upendo kwenye kanisa lako la CRC, kwenye kanisa lako la Tanzania, kwenye kanisa lako e Bwana la ulimwengu. Baba, watu wakatutambue kwa jinsi ambavyo tuko na umoja, watu wakatutambue kwa jinsi ambavyo tuko na upendo, ili wakuone wewe, wakuone wewe kupitia ule umoja na upendo ambao uko katikati yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama jinsi ambavyo wanafunzi wako walitambulikana kutokana na yale ambayo walikuwa wakiyafanya yanayofanana na wewe, hata sisi Jehova tukafanane na wewe katika upendo na umoja, tukafanane na wewe ili watu dunia itakapotutazama Baba watutambue kupitia upendo na umoja. Achilia hiyo roho ya umoja na upendo katika kanisa lako, achilia hiyo roho ya umoja na upendo katika kanisa lako katika jina la Yesu. Raba koria mashanta rabo koria masaya. Sema Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuachilia roho ya upendo na umoja katika kanisa letu na katika kanisa la ulimwengu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina
Watu watatutambua kwa umoja na upendo utakaokuwa nao katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Haleluya! Unaweza kuongeza makofi kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Haleluya!
Haleluya. Tunaenda kuomba ombi lingine. Tunaenda kuomba ombi la tatu, na ombi la tatu linahusiana na maombi ya ulinzi kwa Wakristo dhidi ya vizingiti vya kiroho. Haleluya. Maombi ya ulinzi kwa Wakristo dhidi ya vizingiti vya kiroho. Tunasoma Zaburi sura ya 121 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Tarudia, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Mstari wa 8 anasema, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Haleluya. Kama umeketi unaweza ukasimama kwa miguu yako. Tunapoenda kuomba ombi hili, kila mmoja unaweza ukasimama. Jitie nguvu, najua tumefunga, mwili unakataa, lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atatuuisha. Haleluya. Tutakwenda kuomba hili ombi. Sema, E Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu,
Kwa nguvu, ongeza nguvu. E Bwana Yesu, tunaomba ulinzi kwa Wakristo
Ee Bwana Yesu, tunaomba ulinzi kwa Wakristo
dhidi ya vizingiti vya kiroho.
dhidi ya vizingiti.
Paza sauti yako, sema, E Bwana Yesu, tunaomba ulinzi wako kwa Wakristo dhidi ya vizingiti vya kiroho katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na neno lako katika Zaburi ya kwamba utatulinda na mabaya yote, lakini pia utatulinda nafsi zetu, utatulinda nafsi zetu.
Ee Bwana Yesu, tunaomba ulinzi wako kwa Wakristo dhidi ya vizingiti vya kiroho katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako katika Zaburi ya kwamba utatulinda na mabaya yote, lakini pia utatulinda na nafsi zetu, utatulinda nafsi zetu.
Umesema utatulinda tutokapo, utatulinda tuingiapo, milele yote.
Umesema utatulinda tutokapo, utatulinda tuingiapo, milele yote.
Sasa e Bwana, tunaomba utulinde, ulinde Wakristo wote, ulinde washirika wote, ulinde wachungaji wetu, ulinde viongozi wetu katika jina la Yesu Kristo.
Sasa ee Bwana, tunaomba utulinde, ulinde Wakristo wote, ulinde washirika wote, ulinde washirika wetu, ulinde viongozi wetu katika jina la Yesu.
Utuepushe na vizingiti, utuepushe na mitego ya mwovu adui katika jina la Yesu.
Tuepushe na vizingiti, tuepushe na mitego ya mwovu adui katika jina
Nenda mbele za Bwana Baba katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu. Neno lako limesema ya kwamba utatulinda, utatulinda na mabaya, utatulinda tunapotoka, utatulinda tunapoingia. Bwana, sisi ni watoto wako, sisi ni watoto wako, ulinzi wetu ni wa kwako. Wewe ndiwe Mungu ambaye unatulinda, pasipo wewe sisi hatuwezi. Neno lako limesema ya kwamba wewe usipoulinda mji, yeye akeshaye akesha bure. Hivyo Bwana, wewe ndiwe mlinzi wetu wakati wote, wewe ndiwe mlinzi wetu wakati wote. Tunajua ya kwamba viko vizingiti, viko vizingiti vingi, lakini kwa sababu wewe Bwana uko upande wetu, hakuna kizingiti chochote, iwe ni kizingiti cha kiroho, iwe ni kizingiti katika maisha, tunajua hakiwezi kufaulu, kwa sababu wewe Mungu uko upande wetu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunavunja, tunaharibu kila vizingiti, tunavunja, tunaharibu kila vizingiti kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kiroho chetu kitakuwa salama, familia zetu zitakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema ya kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Haleluya. Nataka twende tukawe violent. Mwambie mwenzako nataka uwe violent. Kwa sababu unajua shetani wakati mwingine huwa hasikii. Shetani unatakiwa uwe violent, yani uwe na hasira. Haleluya. Sasa hatuwezi tukaomba kwa namna hii alafu ukategemea kuna kitu kitatokea kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. We have to push. Mwambie mwenzako tunatakiwa tusukume kweli kweli. Haleluya. Sema, e Bwana Yesu, tunaharibu kila vizingiti katika ulimwengu wa roho. Tunasambaratisha kila vizingiti Kwenye ulimwengu wa roho na kwenye maisha yetu, kwenye biashara, kwa watoto wetu, kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwa viongozi wetu, kwa kanisa letu, kwa Wakristo, kwa mwili wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila mitego ya mwovu tunaiharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu tunapiga, tunaharibu, tunasambaratisha kila vizingiti adui alivyovitega, tunaviangusha, tunang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ayaanza kung'oa na kuharibu kila vizingiti kwa nguvu. Pray, pray. Masekretebregebosha, kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu popote ambapo adui amekamata, tunamsambaratisha yeye na mitego kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Iwe ni familia, iwe ni watoto, iwe ni huduma, kwa jina la Yesu hata faulu, hata faulu, hata faulu, hata faulu, hata faulu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ukaachilie ulinzi wako. Bwana, ukaachilie ulinzi wako. Bwana Yesu, achilie ulinzi wako, achilie moto wako, achilie moto wako, achilie moto wako, achilie moto wako. Rapo shakredebelebosa yedebrekeboshakama zegredebredebebebebe shakradabradabababa shegredebebebebebe. Ongeza, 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 ongeza. Something is happening, something is happening. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto. Kila mshale uliokuwa umekusudiwa kutuangamiza hautafaulu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Nisikie amina ya nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya. Tunakwenda kuomba ombi lingine. Tutaomba ombi kutoka kwenye kitabu kile cha Zaburi hiyo hiyo, Zaburi ya 51, Zaburi ya 51 sura ya 12. Haleluya. Zaburi ya 51:12, Biblia inasema unirudishie furaha ya wokovu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Huyu ni Daudi anasema unirudishie furaha ya wokovu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Mungu ana uwezo wa kurudisha furaha na Mungu ana uwezo wa kukupa roho ambayo ni nyepesi. Ombi linasema ya kwamba Baba, nirejeshie furaha, amani na tumaini katika moyo wangu. Baba, nirejeshie furaha, amani na tumaini katika moyo wangu. Sema e Baba, kwa kutoka ndani ya moyo wako sema e Baba, nirejeshie furaha, amani, tumaini katika moyo wangu. Sema tena e Baba, nirejeshie furaha, amani na tumaini katika moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Mungu, mwambie Baba akurejeshie furaha, akurejeshie amani, akurejeshie tumaini, uweze kufurahia wokovu, uweze kufurahia wokovu. Mande brede boshaka da brada reko sharada brada ba sekre de brede berekos lidre de brede kosha rege de belebos yegre de brede belekosha yende brede belekosha rakabrada mama. Bwana, rejesha furaha. Baba, rejesha furaha, rejesha amani, rejesha tumaini katika mioyo yetu. Wewe ni Mungu ambaye umesema ya kwamba mioyo yetu haiwezi, ndiko zinapotoka chemchemi za uzima. Kama mioyo yetu imeharibika, hatuwezi kupata matokeo, hatuwezi kupata matokeo. Bwana Yesu, tunasimama mbele zako wakati huu, tunakuomba e Bwana, uturejeshe furaha, uturejeshe amani, uturejeshe furaha, amani na tumaini katika mioyo yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rebobobobobo reko shegredebredebe rakabababa shegredebredebebebe segredebredebebebebo shegredebredebebebe shegredebredebebebe rabradabragabababa shegredebredebebebebe. Cry, cry, cry.
Mwambie Bwana akurejeshee furaha, mwambie Bwana akurejeshee amani, mwambie Bwana nirejeshee furaha, nirejeshee amani, nirejeshee tumaini, nifurahie wokovu, nifurahie maisha ya wokovu kwa jina la Yesu. Mande bregebosha yekredebredebosha yekredebredebesa yantaradadadada zebredebredebebe ragadia nananana jegedebredebebe ragadabainana jegredebredebosadaba. Ni katika jina la Yesu tumeomba, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Haleluya. Tunaenda ombi la tano. Tunaenda kumwomba Mungu juu ya urejesho katika kanisa lake duniani kote. Tutaenda kusoma Yeremia 33 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Nitasoma tena. Tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Ombi letu linasema, Bwana leta urejesho katika kanisa lako duniani kote. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, tunaomba jioni ya leo
Tunaomba jioni ya leo katika mwaka huu wa 2025 wa udhihirisho wa nguvu zako na fursa, tunaomba ukapate kutujalia urejesho katika kanisa lako, kanisa lako la kweli duniani kote, Tanzania kwetu, katika jina la Yesu.
katika mwaka huu 2025 wa udhihirisho wa nguvu zako na fursa, tunaomba ukapate kutujalia urejesho katika kanisa lako, kanisa lako la kweli duniani kote, Tanzania kwetu, katika jina la Yesu.
Twende mbele za Mungu tuombe juu ya urejesho wa kanisa. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya urejesho wako. Tunaomba Bwana ukapate kutuletea urejesho katika kanisa lako, kanisa lako la kweli, katika kanisa lako. Tunaomba Bwana utajalie urejesho, urejesho wa kweli katika kanisa lako duniani kote, duniani kote. Bwana, tunaomba urejesho wako, tunaomba urejesho wa kanisa lako la kweli katika CRC, urejesho wa kweli katika kanisa lako, katika mwaka wa udhihirisho wa nguvu za Mungu. Tunaomba Bwana tuone nguvu zako, tuone udhihirisho wa nguvu zako, tuone udhihirisho wa nguvu zako ukiturejeshea kanisa lako la kweli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Turejeshe, turejeshe, turejeshe kanisa lako la kweli. Vipaji vilivyopotea, vipaji vilivyopotea katika makanisa yetu, katika kanisa la Tanzania, turejeshe, turejeshe kwa wachungaji wa kweli katika jina la Yesu. Turejeshe, turejeshe kanisa lako la kweli katika jina la Yesu. Duniani kote tunaomba Bwana uturejeshee kanisa lako la kweli. Tunaomba Bwana uturejeshee kanisa la kweli, maana Bwana ulisema utaturejeshea vyote vilivyopotea katika mwaka huu wa udhihirisho wa nguvu za Mungu. Tunaomba Bwana ukapate kutupeleka katika viwango vingine katika kanisa lako la kweli. Turejeshee Bwana, turejeshee Bwana kanisa lako la kweli katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume na kila mapando ya shetani ambayo yanasababisha kanisa lako la kweli kurudi nyuma. Tunasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja na kuharibu, tunavunja na kuharibu kila aina ya mapando ya shetani, kila aina ya mipango ya shetani ambayo inasababisha kanisa lako lipotee, kanisa lako lirudi nyuma. Tunavunja na kuharibu, tunaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunasambaratisha, tunasambaratisha, tunasambaratisha. Tunaomba urejesho wa kanisa lako, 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 kanisa lako la kweli. Tunaomba urejesho. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, turejeshe kanisa la kweli Tanzania, turejeshe kanisa la kweli duniani kote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Turejeshe kanisa la kweli, turejeshe kanisa la kweli katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakuomba Bwana Yesu, tunakuomba Bwana Yesu, maana wewe unatujibu. Wewe ni Mungu ujibie, wewe ni Mungu unayetujibu. Tunakuomba utusaidie Kanisa la kweli, katika jina la Yesu tumeomba.
Kwa jina la Yesu. Amen. Thank you, Jesus.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Katika jina la Kristo Yesu tumeomba.
Amen.
Amina. Siku ya leo tutaenda kuomba kwa ajili ya taifa la Yemen ambalo lina Wakristo, lina idadi ya watu milioni 31.1 huku Wakristo wakiwa ni asilimia 0.07. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kusoma kusimamia ule mstari wa Wafilipi 4 mstari wa 6 ambao unasema, msijisumbukie kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuseme wote, Baba yetu, tunaomba amani itawale nchi ya Yemen ili kuwa na mazingira bora ya kueneza Injili.
Baba yetu, tunaomba amani itawale nchi ya Yemen ili kuwe na mazingira bora ya kueneza Injili.
Tumwambie, e Mungu, tunaomba amani itawale nchi ya Yemen
Ee Mungu, tunaomba amani itawale nchi ya Yemen, kuwe na mazingira bora ya kueneza Injili.
ili kuwe na mazingira bora ya kueneza Injili. Twende mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Jehova kwa ajili ya saa na wakati huu tuliposogea tena jioni ya leo tena kwa ajili ya kuombea Wakristo wenzetu na mazingira ya Wakristo na wale watu wa nchi ya Yemen. Tunajua wapo wengi ambao wanatamani kufahamu na kujua kile ambacho Mungu wetu umetushuhudia au mwashuhudia wale wachache ambao ni asilimia 0.07. Mungu wetu, tunakusihi sawa sawa na fadhili zako, tunakusihi sawa sawa na rehema zako, uweze Jehova Mungu wetu kutengeneza mazingira mazuri katika nchi ya Yemen, ili watumishi wako wale wachache waliopokea Injili waweze kueneza, e Bwana, na kuwashuhudia wengine yale ambayo Jehova unawatendea katika maisha yetu. Maana tunaamini kwamba Jehova Mungu wetu ukitengeneza mazingira mazuri, watu wale wataweza kushuhudiana wao kwa wao, na hatimaye mwili wa Kristo kujengwa ndani ya nchi ile ya Yemen. Mtakatifu Mungu wetu Jehova, tunakusihi sawa sawa na neema yako, tunakusihi sawa sawa na rehema zako zilizo kuu, kuweza kutengeneza mazingira bora na salama ya kuhakikisha kwamba Jehova Mungu wetu wale Wakristo wachache ndani ya taifa la Yemen waweze kushuhudiana wao kwa wao, na hatimaye kuweza kuwashuhudia watu wengine, e Bwana, katika taifa lao, e Jehova. Baba yetu, tunaomba Jehova wape hekima na maarifa ya uwezo wa Jehova Mungu wetu kuendeleza kushiriki na kuendelea kutoa shuhuda mbalimbali ndani ya taifa la Yemen kupitia wale Wakristo wachache. Katika jina la Yesu tumeomba. Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Tuseme wote, e Bwana Mungu,
Ee
upige hatua ya kushangaza katika nchi ya Yemen
Bwana, katika nchi ya Yemen
ili ukombozi wako uweze kuenea.
uweze kuenea.
Sema wote, e Mungu Baba, tunaomba upige hatua
Ee Mungu Baba, tunaomba upige hatua
ya kushangaza na kuleta ukombozi
ya kushangaza na kuleta ukombozi kwa watu wa Yemen.
kwa watu wa Yemen. Twende mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunaendelea kusogea mbele yako tena, e Bwana, tukikusihi sawa sawa na fadhili zako uweze kupiga Jehova Mungu wangu hatua za kushangaza, maajabu Jehova Mungu wetu katika taifa la Yemen, kwa wale Wakristo ambao Mungu wangu na watumishi mbalimbali watakaotoka mitaani na kwenda kwenye sehemu mbalimbali kwa ajili ya kulitangaza neno lako. Uonekane Jehova Mungu wetu katika ishara na maajabu, uonekane katika ishara na maajabu, ili na hatua zako ambazo Jehova Mungu wangu za kushangaza, ili kila nafsi katika nchi ile ya Yemen watakaposikia habari zako wakapate kusikutii na hatimaye kukurejea wewe Bwana Mungu wa miaka. Tunakusihi sawa sawa na fadhili zako, wewe Mungu uliye mwaminifu, ukapate kujidhihirisha Jehova Mungu wetu, na ukapate kuonekana kwamba ni kimbilio na tegemeo kwa wote wanaokukimbilia. E Bwana Mungu wetu, tunaamini jambo hili litakuwa amina na kweli, na kwamba utaenda kuonekana katika jina la Kristo Yesu. Baba, tunakushukuru kwa maana Mungu ni mwaminifu. Asante kwa maana Jehova we Mungu utaendelea kujidhihirisha katika kila mmoja ambaye atatamani kukutumikia ndani ya taifa la Yemen, hususan wale Wakristo wachache ambao Mungu wetu umeonekania. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba. Tuseme wote, Baba yetu, tunakuomba kwa ajili ya wale Wakristo wachache uweze kuwapa roho ya ujasiri wa kushuhudia na kueneza upendo wa Kristo Wote, e Mungu Baba,
Baba yetu, wale Wakristo wape roho ya ujasiri wa kushuhudia na kueneza
Ee Mungu Baba, tunaomba kwa ajili wale Wakristo wachache waweze kuwa na ujasiri wa kushuhudia na kueneza Kristo.
tunaomba kwa ajili ya wale Wakristo wachache waweze kuwa na ujasiri wa kushuhudia na kueneza upendo wa Kristo. Twende mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, bado tena tuko mbele zako mtakatifu Mungu wetu, tukiomba kwa ajili ya wale Wakristo wachache uweze kuwapatia roho ya ujasiri na wa kuweza kushuhudia na kueneza upendo wa Kristo kwa njia ya Jehova ya vitendo, e Bwana. Maana umetuambia Jehova kupitia neno lako tuweze kuwa shuhuda na kuwashuhudia wengine neno lako, ili Jehova Mungu wetu tuweze kuwa shuhuda kwa maelfu ambao wanatuzunguka. Tunakusihi Jehova Mungu wetu, wale Wakristo wachache e Bwana, ukawaonekanie na ukawape roho ya ujasiri wa kuweza kushuhudia wewe Mungu wa utukufu na kuweza kuonyesha upendo wako ulio halisi katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante kwa maana Mungu ni mwaminifu. Tunaamini Jehova Mungu wangu jambo hili ni amina na kweli. Tunasema asante kwa maana utaendelea kujidhihirisha katika jina la Kristo Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tunakwenda kuingia kwenye maombi binafsi. Tunazo dakika kama 5, kama 10 hivi ambazo utakwenda kusukuma maombi yako yale ambayo unaendelea kuyaombea. Hapa kunazo kadi mpya. Sijui kama watu wanachukua kadi hapo wanazipoteza, wanakuja kuchukua zingine, kwa sababu mpaka sasa ni nyingi sana tu watu wanazichukua. Na tulisema hizi ni gharama sana hizi kadi, ila tunaheshimu sana maombi yako kwa sababu maombi yako ni ya thamani, na kwa hiyo unaweza kusimama na sadaka yako kwa kununua kadi moja shilingi 500 au kawanunulia na wengine. Kwa hiyo ukasema mimi nachukua kadi moja, lakini nimetoa hiyo 2000, 5000, hiyo nyingine ninunuliwe na wengine, inasaidia. Kwa mfano juzi kulikuwa na jana kulikuwa na wageni lakini walikosa kadi. Kwa ni muhimu sana hizi kadi kuendelea kuwepo, itatusaidia. Sema haleluya.
Haleluya.
Sasa wakati tutakwenda kuomba kwa ajili ya mahitaji yetu binafsi, na kama unayo sadaka yako ni vizuri nilikufundisha unashika sadaka yako, lakini pamoja na mahitaji yako. Na mahitaji yakijaa 14 unayoruhusiwa kuongeza. Nilikwambia yule mwaka jana niliandika maombi 42 na 32 yakajibiwa. Kwa hiyo nilikuwa naenda na pile up hata sasa nina tayari na nimeshaanza nafikiri kadi ya tatu naendelea kujaza, kwa sababu kila kinachokuja Biblia inasema usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Wangapi wanaelewa nilichozungumza? Kwa simama pale ulipo, nataka tuombe kwanza kwa ajili ya kadi. Na kuna mtu yote anataka kadi kama hizi ya maombi? Okay. Basi nyanyua, kila mmoja nyanyua mkono wako, nataka tuziweke kwanza wakfu. Nyanyua mkono wako juu pamoja na kadi yako, sema: Bwana Yesu, tunasogea mbele zako, tunakushukuru sana.
Bwana Yesu, tunasogea mbele zako, kushukuru sana, tusaidia toka siku ya kwanza tarehe 6 Januari, leo tuko siku ya 23,
Umetusaidia toka siku ya kwanza tarehe ile 6 Januari, na leo tuko siku ya 23, siku ya tarehe 27.
tarehe 27.
Baba, tunasema asante, maana kwa hizi siku 23 tumeendelea kuona mkono wako katika jina la Yesu.
Baba, tunasema asante, maana kwenye siku 23 tumeendelea kuona mkono wako katika jina la Yesu.
Na hata sasa, e Jehova, tunaziweka wakfu kadi zetu za maombi ambazo tunaendelea kuziombea mahitaji yetu mbalimbali tuliyoyaandika kwenye kadi zetu.
Hata sasa tunaziweka wakfu
Tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba ukapate kukutana nazo kila hitaji ambalo litaandikwa kwenye hizi kadi na ambazo tumeziandika. E Bwana Yesu, hilo hitaji likajibiwe mpaka tunamaliza haya maombi ya siku 70, maombi yangu yote yajibiwe na maombi ya waombaji katika jina la Yesu. Tunaziweka wakfu hizi kadi mpya, tunazitakasa kwa damu ya Kristo Yesu. Sema tunazitakasa kwa damu ya Yesu. Sijasikia sauti yako, sema tunazitakasa kwa damu ya Yesu, tunaziosha kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, tunasukuma damu ya Yesu ikazitakase, tunazitabiria na kuzigeuza kuanzia saa hii. Chochote kitakachoandikwa hapa kikajibiwe katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, tunazizamisha kwenye damu ya Yesu. Tunaomba kuanzia sasa ukawajibu upesi wale wote watakaozitumia na wale wote wanaotumia kadi hizi. Tunaendelea kutuma malaika wa huduma hii Na malaika wa kanisa hili na malaika wa Pastor Jesse aende na kuwasaidia katika jina la Yesu. Yale majibu ambayo umeamuru yajibiwe, tuma wale malaika wako waweze kuleta hayo majibu katika jina la Yesu. Maana ulisema kwenye kitabu cha Ibrania mlango wa kwanza ule mstari wa 14, je, hao sio roho watumikao wakitumwa kuhudumu watakaorithi wokovu? Hao malaika ni watumishi wetu, watume ee Yesu waweze kutuhudumia na mahitaji yetu katika jina la Yesu. Tunazitakasa hizo kadi, tunaziweka wakfu kuanzia sasa, ni watumishi wako katika jina la Yesu. Nami kwa mamlaka niliyopewa naziweka wakfu hizi kadi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Sema Baba, katika jina la Yesu, tunasogea mbele zako kwa ajili ya mahitaji yangu.
Baba, katika jina la Yesu, tunasogea mbele zako kwa ajili ya mahitaji yangu.
Neno lako linasema tukuite nao utaitika, tena utatuonyesha mambo makubwa ambayo Baba hatujawahi kuyaona.
Neno lako linasema tukuite nao utatuitikia, tena utatuonyesha mambo makubwa ambayo Baba hatujawahi kuyaona.
Sio wewe uliyesema ya kwamba tukukumbushe, tuhojiane na wewe ili ukapate kutupa haki zetu.
Sio wewe uliyesema ya kwamba tukukumbushe, tuhojiane na wewe ili ukapate kutupa haki zetu.
Ee Bwana Yesu, tunasimama mbele ya madhabahu yako ya kwamba Bwana tunakukumbusha ukakutana na kila hitaji letu katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, tunasimama mbele ya madhabahu yako ya kwamba Bwana tunakukumbusha ukakutane na kila hitaji letu katika jina la Yesu.
Haya, sasa nena mbele za Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba. Rakapapaliandelebeki shaka mabo biki makandilibiki shaka mabo rakapakandilibiki yando saka baba baba. Tunasogea Baba kwenye madhabahu yako takatifu. Hii ni madhabahu ambayo Mungu umetupa, madhabahu ya maombi, mahali ambapo watoto wako ee Bwana wamejaa Baba Mungu wa mbinguni, Baba kuleta mahitaji yao. Baba, tunaposogea kwako ee Jehova, tunakusihi katika jina la Yesu ya kwamba Baba, haya mahitaji ya watoto wako ni mengi, lakini Baba ya kushindi kuyajibu. Sio wewe uliyeweka utaratibu kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba Baba Uliweza kutoka kwenye umasikini na madeni. Baba, ukaweza kuwa na makampuni, Baba, na kuwa na kampuni Baba ya mafuta, na Baba waliweza kuuza kalipa madeni yake yote, lakini ile chupa moja ya mafuta ndogo uliikuta, e Bwana, na ukainua. Baba, achilia hiyo fursa na upako, fursa na uwezesho Baba, udhihirisho kwa nguvu zako zikashuka katikati ya mioyo ya watoto wako, e Bwana, ili yale ambayo yalikuwa hayawezekani yakaanza kuwezekana. Angalia Baba, dunia sasa inawayawaya. Baba, waliokuwa na kiburi sasa wameanza kurudi chini. Baba, waliokuwa hawajui mahali pa kukimbilia, wengine walikuwa wanakimbilia mashirika yao, wengine walikuwa wanakimbilia dawa. Sasa Baba, mambo yanakuja kama ambavyo Mungu ulisema nao na kama ulivyosema na neno lako, e Bwana, ya kwamba siku tulizo nazo, e Bwana, Baba, na hali zitaenda kuwa mbaya zaidi, lakini wale ambao wamekukimbilia wewe wataibika milele. Baba, na sisi tumeamua kukimbilia Jehova, tunajua kwamba hakuna ambayo ni neema Jehova. Ndio maana Baba, wakati wengine wanataja magari na fedha, sisi tumeamua kukutaja wewe Jehova. Uje Baba katikati yetu, tembea katikati yetu Bwana, jidhihirishe Bwana katika nchi hii, jidhihirishe Baba katika mkoa huu, jidhihirishe Baba kwenye mahitaji yetu e Bwana, maana ni wewe Mungu mwenye nguvu ya kabasha la baba. Endelea kwa dakika mbili, endelea kuomba mbele za Bwana, endelea kumshukuru Mungu na kuomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu peke yako ni Mungu, wewe ni Bwana mwenye nguvu, hatuna mwingine Jehova. Baba, katika jina la Yesu takatifu takatifu, Baba, wengine Baba, wakati mwingine wanakimbia huku na kule, Baba, sisi tunaamua kuja kwenye madhabahu ya Mungu. Sakabaya milibiki loko sima ndilibaka losiki baba baba shanda. Wengine Baba wanahitaji suluhisho kwenye ndoa zao, wengine wanahitaji watoto wao waweze kurejea kwenye laini, maana wamepotea. Ee Mungu, ninakusihi haya bashaka Baba, angalia wale waliokuwa mashoga, angalia wale ambao Baba wamekuwa Mungu malezi jamizi Baba, alikuwa na mashirika mbalimbali yalikuwa yanakuja Baba kwa ajili ya kuwafunika, kwa ajili ya kuwazuia, lakini Mungu umesimama kuwatetea Baba, katika jina la Yesu kuwaponya Baba, tunachoomba Baba uwaponye na kuwarejesha katika jina la Kristo Yesu. Baba, ninajua wakati umefika ambapo jina lako litatukuzwa Baba, na watu watajua ya kwamba watu wanaokukimbilia Baba hawawezi aibishwa milele. Baba, tunakushukuru Bwana. Baba, tunasema asante. Nena mbele za Mungu, mwambie Mungu asante. Shukuru Mungu wakati utakuwa ukisogea hapo karibu katika jina la Yesu. Ora bashaka na mama mama. Thank you, my Lord Jesus. Thank you. Simama kila mmoja pale ulipo. Imekuwa baraka, ilikuwa asubuhi mpaka jioni, na sasa ni siku ya 23. Kesho tunaingia tena siku 24. Ninajua by the time tunamaliza wiki hii, Jumanne ijayo tutakuwa mbele yetu tuna siku 40. Jumanne ijayo kama leo tutakuwa na siku 40 mbele yetu, tutakuwa tumemaliza siku 30. Jipigie makofi na vigelegele, haleluya. Glory. Cha kutumaini sina ila damu yako Bwana,